Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Dr. atafuatiwa na Mheshimiwa Fatma Hassan Taufiki. Mheshimiwa George Nathan Malima ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kuweza kuchangia kwenye wizara hii ya afya. Awali yoyote, Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa wizara. Moja, dada yangu Ummy Mwalimu, kaka yetu Dr. Godwin Mollel, lakini pia niwapongeze Dr. Seif Shekalaghe pamoja na dada yetu Grace Magembe kwa kazi kubwa wanaoifanya kuhakikisha sekta ya afya kwenye nchi hii inapewa kipaumbele. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, nishukuru na kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita kwa kazi kubwa ambayo imeifanya haswa kwenye sekta ya afya. Mheshimiwa Spika, wote tunashuhudia kazi kubwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameifanya kwenye sekta hii ya afya. Wote tunashuhudia ujenzi wa hospitali za kikanda, hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za wilaya, lakini pamoja na vituo vya afya na zahanati. Kimsingi serikali yetu imefanya kazi kubwa sana, hivyo hatuna budi kuipongeza. Mheshimiwa Spika, hususan kwenye jimbo langu la Korogwe mjini, kazi kubwa kwenye sekta ya afya imefanyika, hivyo sina budi kuipongeza serikali yetu. Mfano kwenye jimbo langu la Korogwe mjini, kwa kipindi hiki Dr. Samia akiwa rais amekwisha kutujengea vituo vya afya viwili, moja kwenye kata inaitwa Mgombezi, lakini kingine kwenye kata ya Kwamsisi. Lakini pamoja na hiyo tumejengewa EMD kwenye hospitali yetu ya wilaya, lakini pia na zahanati karibu kwenye kila kijiji. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo serikali yetu imeifanya kwenye sekta ya afya na hatuna budi kuweza kuipongeza sisi kama wawakilishi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada kubwa ambayo serikali imefanya, bado ziko changamoto chache ambayo leo napenda kuzieleza ili wizara yetu hii ya afya ikapate kuzichukua na kuzifanyia kazi. Haswa nitajikita moja kwa moja kwenye jimbo langu la Korogwe mjini. Mheshimiwa Spika, kweli tumejengewa vituo vya afya kama nilivyoelezea hapo mwanzo, lakini Mheshimiwa Spika, hadi sasa hivi bado hatujaletewa vifaa tiba. Hivyo naomba wizara, Mheshimiwa Waziri, basi tukapate kuletewa vifaa tiba ili vituo vile vya afya vizuri kabisa ambao serikali imejenga basi vikaende kuanza kufanya kazi, wananchi wa Korogwe wakapate kuanza kunufaika na matunda ya serikali yao ya awamu ya sita. Ukiacha vifaa tiba, Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine inayotukumba kwenye halmashauri yetu kwenye sekta ya afya ni upungufu mkubwa wa watumishi kwenye sekta hiyo. Mheshimiwa Spika, kwenye halmashauri yetu ya Korogwe mjini, ili kukidhi mahitaji ya sekta ya afya tunatakiwa kuwa na wafanyakazi zaidi ya wafanyakazi 700. Lakini Mheshimiwa Spika, hadi sasa tuna wafanyakazi chini ya 300, hivyo tuna upungufu wa wafanyakazi 400. Mheshimiwa Spika, upungufu huo haswa huko kwa wataalamu wa maabara, wauguzi pamoja na wafamasia. Hivyo tunaishauri na tunaiomba serikali yetu ikapate kuendelea kuajiri watumishi wa afya kama ilivyofanya hapo awali, ili wakapate kuweza kuongezeka vituo vile ambavyo tumejenga vikapate wataalamu ili wananchi wetu waweze kuhudumiwa vizuri. Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine ambayo napenda kuieleza leo ni changamoto ya usafiri. Mheshimiwa Spika, kwenye halmashauri yetu ya Korogwe, kwenye jimbo langu, kwenye hospitali zetu tuna uhaba mkubwa sana wa usafiri, haswa ambulance, lakini pamoja na magari mengine ya administrative issues, supervision na kazi nyingine. Hivyo tunaomba serikali ikapate kwenda kutupatia ambulance kwa ajili ya vituo hivi vya afya, lakini pamoja na hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine ambayo napenda kuieleza kwenye sekta ya afya kwenye jimbo langu ni uchakavu wa miundombinu. Mheshimiwa Spika, nilikwisha kueleza hapa bungeni si mara moja kwamba hospitali yetu ya Korogwe, hospitali yetu ya wilaya Ni chakavu sana na imechoka. Ilijengwa tangu mwaka 1952 na haikizi kabisa matakwa ya kuhudumia watu wetu kwa kipindi hiki. Nimekwisha kuomba mara nyingi, lakini nipende kuishukuru serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI kwenye bajeti hii imetutengea shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ile. Lakini Mheshimiwa Spika, nilikuwa nina ushauri kidogo mahali hapa. Naomba waziri wa afya akae na waziri wa TAMISEMI ili wapate kukubaliana jambo hili. Hospitali yetu ya Korogwe ambayo ni chakavu na hospitali nyingine kwenye nchi hii, hospitali zile kongwe na chakavu zimepelekewa fedha kwa ajili ya ukarabati shilingi milioni 900. Ushauri wangu, fedha hizi zisiende kufanya ukarabati, hatutaona value for money. Fedha hizi zikaende kujenga majengo mapya. Safari hii imetupatia milioni 900. Basi tuchague majengo gani yatajengwa na milioni 900 safari hii, na mwakani mtupatie nyingine zikajenge majengo mengine. Mkisema mkaende kukarabati, hela zitaisha na hamna kitu kitakachoonekana pale. Hatutapata value for money. Kwa ajili vijengo ni vidogo, design yake ni ya miaka 60 iliyopita, tunaenda kukarabati kitu gani? Hivyo Mheshimiwa Spika, ninamuomba waziri wa afya akae na akubaliane na waziri wa TAMISEMI ili hizi hela zisiende kufanya ukarabati. Watu wataenda piga piga rangi, watabadilisha mabati, tiles kidogo, hamna kitu kitakachoonekana. Baada ya miaka miwili tutakuwa na uhitaji mwingine. Hivyo fedha hizi zikaende kujenga majengo mapya. Naamini miaka miwili mpaka mitatu tutapata hospitali mpya kabisa ambazo zitakizi mahitaji ya karne hii, sio kukarabati hospitali za miaka 50 iliyopita. Huo ndio ulikuwa ushauri wangu. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, wa mwisho, naomba hili ulielewe vizuri dada yangu. Najua wewe ni mpambanaji na unaweza. Serikali imefanya pakubwa, imejenga majengo, inaajiri wataalamu, vifaa tiba, hadi sasa hivi tuna hadi madawa ya kutosha. Lakini changamoto tuliokuwa nao ni malalamiko ya wagonjwa juu ya wauguzi na wataalamu kwenye hospitali zetu. Kumekuwa na malalamiko mengi kwenye hospitali zetu za halmashauri, wagonjwa wanalalamika hawawi treated vizuri na wauguzi wetu. Hivyo Mheshimiwa Waziri, ushauri wangu, rai yangu kwako, hembu fanye uchunguzi kwenye hospitali za halmashauri ya Korogwe mjini, lakini na hospitali nyingine kwenye taifa hili, uweze kuangalia kwa ajili gani wagonjwa wanalalamikia wauguzi. Kama shida ipo, basi mfuatilie, mjue shida gani. Inawezekana wauguzi wetu wanakuwa overworked, watu ni wachache inawezekana, au hawapati staili zao vizuri. Basi muende kufuatilia changamoto hizi ili muweze kuzitibu, ili waweze kuwahudumia wananchi wetu vizuri. Tunafanya kazi kubwa, lakini wagonjwa wetu wasipohudumiwa vizuri itakuwa ni kazi bure. Hivyo Mheshimiwa Waziri, na lakini pamoja na hiyo, natamani pia wao wanapewa elimu ya mara kwa mara, ethical education na vitu vingine, waambiwe namna gani wao ni muhimu kwenye afya za Watanzania. Mheshimiwa Waziri, hayo ni machache ya kwangu ambayo nilikuwa nayo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Nilikuwa na hayo machache kwenye bajeti hii ya Wizara ya Afya. Asante sana.